Somo letu tumekuwa na somo zuri ambalo linasema tafuta kumzalia Bwana matunda mengi. Tafuta kumzalia Bwana matunda mengi. Kitabu kile cha Yohana sura yake ya 15 mstari wa kwanza, nitasoma mistari michache, lakini nitaomba mtu mwingine pia awe karibu na mic na awe mwepesi wa kutafuta maandiko kwa muda mzuri ambao Mungu anatupatia tuweze kwenda kwa kuokoa wakati sana. Yohana sura ya 15 mstari wake wa kwanza, Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Weka makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Siku ya kwanza, siku ya pili ya Jumanne tulisema, tukatoa mfano mzuri, tukasema saa uliookoka ni siku ambayo ulichipuka kama tawi katika mzabibu wa Yesu. Na makusudi ya wewe kuchipuka ni ili ukue, uongezeke, ustawi, uzae nini, utoe maua, uzae manini, matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tukasema Yesu ndiye shina, ndiye mti wenyewe wa mzabibu kama tunavyosema. Na wewe umemea pale kama shina ambalo anategemea kuchipuka kwako, na yeye ndiye aliyekuchipusha. Anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa hiyo amekuchipusha wakati unaokoka ili ukue, uzae matunda. Yesu asifiwe sana. Na nikaweka wazi nikasema Mungu ametufundisha kwamba matunda ya thamani sana mbele zake ni kumletea watu kwa Yesu, kumletea watu watubu, ni kumletea watu wamrudie Mungu. Ndiyo matunda bora ya thamani mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tukasema ili uweze kuzaa kama vile ambavyo mti ili ukue, uchanue, utoe matunda, tukasema unahitaji udongo, unahitaji maji, lakini pia unahitaji hewa au mwanga. Tukasema ili na wewe pia uzae, unahitaji kukaa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa sababu bila yeye huwezi kuzaa, kwa sababu uko hewani. Yeye ndiye mti wenyewe. Haleluya. Uliopandwa na Bwana ambaye ndiye mkulima, Mungu ambaye ni Baba. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amekaa, yuko chini, ndiye anayevuta hiyo mbolea, ndiye anayevuta hiyo rutuba ili akupandishie kwa njia ya maji. Maji ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Anakuletea huduma kutoka chini. Maji yanaleta rutuba, unapata kula, unapata kunywa, halafu unachanua, unatoa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia matunda utakayozaa yawe bora, na sifa ya tunda limebeba destiny ya kizazi cha mmea huo. Haleluya. Ndani ya tunda kuna mbegu ambayo itaenda kuzaa mazao mengine mengi mengi na kujaza ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema ili kwamba uzae, pamoja na kuwa na Yesu, pamoja na kuwa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye maji anayeleta huduma kwako, anayekuhudumia, anayeshuhudia kwa habari ya rutuba iliyoko ndani ya ardhi, unahitaji kuwa na hekima na maarifa ambazo hizo ni nyenzo za kusababisha uweze kuzaa matunda yaliyo bora na mazuri nyakati wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukautazama mzabibu vile ambavyo ulivyo na sifa, na hatutasema hayo yote kwa sababu ya muda. Ndio maana Sema ni vizuri ungekuwepo ili upate kujifunza vitu vingi. Mzabibu, lakini moja ya sifa kubwa ambayo tuliona kwenye mzabibu, mzabibu una sifa ya kutaka usafi wa hali ya juu sana. Matunda yake ya mzabibu yanahitaji usafi wa viwango vya juu mno. Ni sifa kubwa ambayo kimsingi ni ya kuzingatiwa, na ni kama vile wewe ambavyo uliyebeba utakatifu unavyopaswa kujilinda ili usichafuke, uwe msafi nyakati zote. Mungu akasema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo takatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini sasa siku ya jana tukawa tumefika mahali ambapo tulitamani kuwa tumefika. Basi sasa nikulete kwenye ujumbe ambao Mungu anatamani usikie sana siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Wangapi wameelewa kuhusu mzabibu? Wangapi wameelewa kuwa hauwezi kuzaa bila Kristo Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko hapa, manake tayari wewe ni tawi ambalo linadaiwa, unatakiwa uzae matunda. Na ukizaa matunda unapata sifa ya kusafishwa. Kusafishwa, anakuondolea magonjwa, anakuvika neema, anakuvika furaha, anakupa amani, anakupa utulivu. Kama ni fedha anakupa. Haleluya. Na tulitazama fedha ni miongoni mwa vipawa, na ni kwa jinsi gani ambavyo utazaa kwa njia gani. Tulisema kwamba mtu anazaa, mtumishi wa Mungu utazaa kwa kutumia vipawa, karama na huduma ambazo Mungu ametupatia. Hizo ndizo nyenzo ambazo tutatumia kumletea matunda Mungu wetu aliye hai. Na tukasema kila mtu ana namna yake ambavyo Mungu amempa, ana jinsi yake ambavyo Mungu amempatia hiyo karama, huduma. Kuna watu ndani yake kuna vitu ambavyo kimsingi havitumiki madhabahuni mara kwa mara, lakini vya msingi Mungu ameviweka ndani ili kwa ajili hiyo vizae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa vitu vingine tukasema fedha ni moja ya kipawa cha thamani sana ambacho talent ya thamani sana ambayo mtu akiwa nayo anaweza kumtumikia Mungu sana. Kwa hiyo tukasema kwa sababu hiyo, unapokuwa kazini, wewe mfanyakazi uliajiriwa, wewe uliyejiajiri, fanya kazi kwa bidii kwanza, kwa sababu hiyo kazi ukifanya kwa bidii itakupa matunda, itakupa mazao ambayo ni fedha. Haleluya. Fedha ni kipawa utakachokitumia kumletea Bwana matunda. Kuna mahali hautafika, lakini fedha yako itafika kupeleka injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali hautakwenda, utasafiri. Ni wachache ambao watasafiri na baba kupeleka injili huko anakokwenda, lakini fedha yako itaenda pamoja naye. Kwa hiyo utahubiri kupitia kipawa ambacho ni fedha ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo tukasema mwakilishe Yesu vizuri huko kazini kwako. Mlokole mvivu hatumtaki kanisani. Mlokole anayechezea muda wa kazi, muda wa kuzalisha matunda. Mlokole asiyejitunza kazini kwake, anayefanya mambo ya ovyo, asiye mtakatifu na msafi kazini kwake, anayesifika kwa tabia mbaya ofisini, hamwakilishi Yesu vizuri, atasababisha kuto kumzalia Bwana matunda ya kutosha. Haleluya. Kwa tukasema popote unapokuwa wewe ni wakili wa Bwana. Anataka uzae matunda popote pale unapokuwa. Yesu asifiwe sana. Unaweza usikose usipate muda wa kutembea kutoka nyumbani na kwenda mtaani, lakini ule muda wako wa kwenda kazini, Biblia inasema mtumikie Mungu, fanya kazi ya injili kwa muda unaofaa na usiofaa. Ule muda ambao uko busy umebanana, ule muda tumia muda wa chai au chakula kukaa na mtu unamweleza habari za ufalme wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Kwa kufanya hivyo utazaa matunda. Matunda. Sema matunda. Matunda. Tafuta kumzalia matunda mengi Mungu unayempenda. Andika. Tumia upendo kama nyenzo au Au kifaa kitakachokusaidia kumzalia Bwana matunda mengi. Tumia upendo kama zana au kifaa kitakachokusaidia kumzalia Bwana matunda mengi. Zana hii ya upendo ndiyo dhana muhimu sana, ndicho kifaa muhimu sana ambacho Mungu alikitumia. Haleluya. Upendo. Andika Yohana 3:16. Yohana 3:16. Naomba mtu unisomee.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni watu. Ulimwengu ni watu. Haleluya. Haya, sawa, twende.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Asante. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda watu. Kwa sababu ya upendo huo ilimlazimu aingie gharama ya kutoa, ya kuacha mwanaye amtoe ili akatafute kilichopotea. Yesu asifiwe sana. Andika kipaumbele cha Mungu namba moja kwenye maisha ya mtu ni Injili. Injili ndiyo kipaumbele chake Mungu cha kwanza, halafu mengine yote yanafuata. Nipunguzie haya kidogo ili mtu asiumie kwa sauti kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni kipaumbele cha kwanza kwa Mungu. Tulisema ulimwenguni hapa tunatafuta sana, tunakimbia kimbia sana, lakini mahitaji yetu ya muhimu tunayohitaji ni kuwa na amani na furaha. Kwa hiyo kama tunaenda kazini, kama tunafanya biashara, kama kuna jambo tulikuwa tunalifanya, ni kwa sababu tunaamini mazao yake au matunda yake, matokeo ya ile kazi itasababisha sisi tupate tunachokihitaji, ambao ni furaha na amani. Yesu asifiwe sana. Utatafuta fedha kwa sababu unaamini ndani ya fedha kuna kitu ni hitaji lako utakipata, na utakapokipata utapata furaha yako moyoni mwako unayohitaji. Haleluya. Kwa hiyo furaha na amani ndivyo vitu vya muhimu ambavyo mwanadamu anahitaji kuliko chochote, na anaweza akatumia gharama yoyote mpaka aipate hiyo kitu. Furaha ni jambo la muhimu sana kwa mtu ambalo linaweza kumgharimu pengine hata maisha akipambana aipate hiyo amani na furaha. Tukasema ndiyo maana mataifa ambayo yamefanikiwa, moja ya uwekezaji mkubwa ambao wanaofanya ni kuhakikisha wanaimarisha ulinzi, wanawekeza kwenye ulinzi na usalama wa nchi. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndilo hitaji muhimu. Popote penye amani pana furaha pia. Moja ya zao la amani ni furaha. Kwa hiyo taifa au mtu anaweza akapata neema au kibali cha kuwekeza tu pale ambapo anahisi pataleta tunda la amani na furaha. Hali hiyo ndiyo iliyoko kwa Mungu pia. Biblia inasema katika Mwanzo, baada ya Adamu kuwa Mwanadamu akatengana na Mungu, akaondoka, mbingu ikapoteza. Mahali ulipopoteza, mahali kilipoondoka kitu chako cha thamani. Na ukumbuke mwanadamu ndiyo kiumbe pekee ambacho Mungu alikiumba kwa upendo wa hali ya juu na upendo wa hali ya juu kuliko viumbe vingine vyovyote. Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana ambacho Mungu alikipenda. Mungu aliumba vitu vingi vyote kwa upendo. Na ndio maana tulisema aliumba kila kitu kwa upendo. Ndio maana alihakikisha kwenye uumbaji wake. Ukisoma ile Mwanzo kwanza ile sura ya 3, sura ile ya kwanza, haleluya. Mungu anaeleza alikuwa anahakikisha imekuwa ndio salama, imekuwa ni sawasawa, imekuwa ni amina, ndio anaanza kuumba jambo lingine la pili. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma ile Mwanzo utaona akianza kuumba jambo alikuwa anahakikisha limekuwa shwari, anasema hapa imekuwa ni njema, imekuwa sawa. Kwa hiyo aliumba kwa upendo, ahakikishe ukamilifu aliyokusudia unatokea. Kwa hiyo mwanadamu akaona, huyu sitatamka kama nilivyotamkia wengine wakatokea, kama nilivyotamka wanyama watokee, kama nilivyotamka miti itokee, bahari itokee. Huyu yeye kwa kuwa nataka afanane na mimi, aniwakilishe mimi kwenye ulimwengu. Haleluya. Akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Haleluya. Akatawale wanyama porini. Ninataka awe aliyefanana na mimi. Kwa mwanadamu aliumbwa kwa upendo wa kipekee mno kuliko viumbe vingine vyovyote. Kwa hiyo anguko lilipotokea, Mungu alipoteza kitu cha thamani sana. Sema thamani, kitu muhimu. Haleluya. Adamu aliwakilisha, mtu anawakilisha utu wa Mungu duniani, anawakilisha sifa za Mungu duniani. Mtu aliyekamilika, mtu msafi anayemcha Mungu, anamwakilisha Mungu duniani. Popote anapoonekana, akionekana mtu huyo, Mungu ameonekana hapo. Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, wewe umebeba sura ya Mungu. Mwambie jirani, umebeba sura ya Mungu. Nikikuona namuona Mungu. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipotenda dhambi, mbingu ikapata nini? Hasara. Mbingu ikapata maumivu. Wa thamani ametutoka. Mahali ambapo mtu amepoteza, hapawi na furaha tena. Haleluya. Ukipoteza, kupoteza kunauma, kunaumiza, kupoteza kunaondoa furaha. Kwa mbinguni baada ya dhambi hapakuwa na furaha. Alipotea wa thamani sana. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu wewe uliye hai. Haleluya. Wewe ni wa thamani kubwa mbele za Mungu wewe uliye hai. Mwanadamu yeyote yule duniani ayemuona ni wa thamani kubwa mbele za Mungu. Hakikisha unapomtazama mtu usimjali, usimtazame kwa hali mbaya, kwa sura mbaya, usimtazame kwa mtazamo mbaya, mtazame kwa jicho ambalo Mungu anamtazama. Ni mtu wa thamani sana, vyovyote alivyo. Haleluya. Vyovyote alivyo, mtu ni wa thamani mno. Kwa hiyo alipoteza huyu mtu kwa kuwa ni wa thamani, ikamlazimu yeye autoe uhai wa mtoto wake anayempenda. Fikiria ni kitu gani ambacho unaweza ukapoteza ikulazimu, yaani iwe isiwe, hata uhai wangu nakubali kuutoa ili hiki kitu nisikikose. Unafikiri thamani ya kitu hicho ikoje mbele zako ukitazama? Kama kinaweza kugharimu mpaka uhai wako, cha thamani ya juu, si ndio? Ndivyo alivyo mwanadamu mbele za Mungu aliyetulia.
Ni wa thamani sana, ni wa thamani sana, ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana. Kama mtu anaweza kawekeza vitu vingi, anaweza kawekeza fedha, anaweza kawekeza mali zake ili apate kitu cha thamani, ili apate kitu alichokipoteza. Haleluya! Na Mungu pia ndivyo anavyofanya. Haleluya! Mungu ndivyo anavyofanya. Yuko tayari aweke nguvu nyingi mara ambapo anaona pana mzalia faida, pana mrejeshea kilichopotea, furaha iliyoondoka, atawekeza sana hapo. Kwa kama kuna mtu anataka kumgusa Mungu, aguse eneo hilo, amemgusa Mungu. Kama nataka maisha yako yastawi, uwe bora, mzalie Bwana matunda ya kuwaleta mataifa kuwa wanafunzi wake. Haleluya! Yesu asifiwe sana. Kama nataka maisha yako yastawi, kama nataka Mungu aondoe vikwazo kwako, aondoe vikwazo kwenye maono, kipaumbele chako kikubwa isiwe fedha, isiwe nyumba. Kipaumbele kikubwa iwe ni kumletea Bwana watu aliowapoteza. Piga makofi kwa Yesu wetu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kiwe kipaumbele chako. Kwa hiyo kupoteza huleta maumivu, hukosesha furaha. Mungu alipoteza. Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi 17 utasoma. Kwa hiyo kuanzia hapo ambapo Mungu alipopoteza hakuridhika. Alianza kutafuta kurejesha furaha yake aliyoipoteza. Kuanzia kwenye anguko la Adamu, Mungu alianza mchakato wa kuhakikisha mwanadamu arejee tena kwenye mfumo ambao Mungu alitaka akae. Jana tulisema ya kwamba ilikuwa inagharimu wakati mwingine auwe kizazi fulani, apate hasara ya umati wa watu wanaangamiza kwa moto na kwa maji, ili yamkini wanaozaliwa wawe na faida mbele zake Mungu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ilikuwa inamgharimu kuua, lakini bado haikuwa suluhisho. Haleluya, haikuwa suluhisho. Kwa hiyo andika, ili kumpata mtu aliyepotea, ili kumpata mtu aliyepotea, Mungu ilimgharimu kumtoa mwanaye Yesu. Mungu ilimgharimu kumtoa mwanaye Yesu. Luka 19 mstari wa 10. Naomba nisomee Warumi 5:6 hadi 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali aliye na mic kwa karibu. Warumi 5 mstari wa 6.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6, nitasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yes, kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6 nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu.
Wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya uovu.
Wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya uovu.
Mstari wa 7, kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Mstari wa 8, bali Mungu aonyesha pendo lake
Bali Mungu anaonyesha pendo lake
yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Mstari wa 9, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Asante.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo ilimgharimu amtoe mwanae ili kumpata mtu aliyepotea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mtu ni wa thamani mno. Kwa hiyo Yesu alifanikiwa kwa sehemu yake. Sasa ametuachia na sisi tuendelee kuitafuta furaha ya mbingu, ambayo ni kuwatafuta watu wenye dhambi na kuwafanya watubu dhambi, kisha kuwaleta waendelee kuwa wanafunzi wa Yesu. Kipaumbele cha Mungu ni hicho, aliyepotea arejee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aliyepotea arejee, ndiyo kipaumbele cha Mungu cha kwanza. Yesu kwa sehemu yake alimaliza, na Mungu akamkirimia, akampa zawadi, akasema umenifurahisha, umesababisha furaha mbinguni. Biblia inasema akamkirimia jina lipitalo majina yote. Ni zawadi kubwa ambayo Mungu alitoa, na hivyo ndivyo anavyofanya kwa kila mtu anayejitoa. Kwa hiyo ukijitoa kwa ajili ya kurejesha watu, Bwana lazima akupe ukirimu, atakukirimia. Biblia inasema anakusafisha ili uzidi kufanya nini? Kuzaa sana. Haleluya. Kwa sehemu yake alimaliza, bado wewe na mimi tuache kupambana, kuhangaika na vitu vingine. Jambo la kwanza la kufanya, tumzalie Bwana matunda kwanza. Maandiko yanasema tafuteni kwanza na mengine yote hayo ya muhimu unaidhani ya muhimu mtazidishiwa, ni ziada. Lakini kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haki ya Mungu ni kumrejeshea alichokipoteza. Kwa kuwa Mungu alimuumba mwanadamu kwa upendo, alimuumba kwa ajili yake, kwa makusudi yake, alitaka akae kwake, atimize makusudi yake, akatoka kwenye kusudi. Kwa hiyo haki nyingine ya Mungu ni kuabudiwa. Huyu mtu aliondoka kwa Mungu haabudu tena, anaabudu miungu, anaabudu mizimu, anaabudu kazi, anaabudu mabosi. Haleluya, anaabudu fedha na vitu vingine. Mungu anakosa haki yake ya msingi. Kwa ukiwa mkusanyaji wa haki za Mungu, lazima akusafishe na ustawi kabisa. Jambo la muhimu, hakikisha kazi yako ya kwanza unaoipa kipaumbele kuliko jambo lolote lile, kwa kuwa Bwana amekuzaa, uko ndani ya mzabibu. Hakikisha unaleta matunda, unamtafutia watu Mungu, ili kwamba kusafishe sana, uzidi kuzaa mengi zaidi.
Nataka Mungu akupe furaha ambayo haitokani na vitu vya dunia hii ambavyo mwisho wa siku vina uchungu. Mzalie Bwana matunda ya kuwatafutia watu, ya kutafutia watu wake aliwapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ni jukumu la kila mtu, si kazi ya mchungaji peke yake, si kazi ya mwinjilisti peke yake, si kazi ya mashemasi peke yake. Tunamzalia Bwana matunda kwa kutumia vipawa na karama na huduma ambazo Mungu ametupatia. Na kila mtu ana huduma yake, ana karama yake, ana kipawa chake. Muda pia ni miongoni mwa vipawa. Fedha huna, lakini muda unao. Ni kipawa, kitumie kumletea Bwana matunda. Kuna mtu ambaye hana muda. Haleluya. Wakati unaofaa usiofaa. Tulizungumza, kuna wakati kuna ile saa uko kazini kwako, kuna majira yale uko kazini, unachukua ule muda wa kunywa chai, unakaa unasema sijitenge na wenzangu. Kuna ile hali unaamua kusema, kwa mimi nimeokoka, siwezi kukaa na watu, kuchangamana na watu ambao hawamjui Mungu. Hiyo kitu sio nzuri sana. Yesu alikaa na walevi, alikuwa na wenye dhambi. Mafarisayo akamwambia, mtakatifu gani? Mtu wa Mungu gani? Mtu wa namna hii anayekaa pamoja na wenye dhambi? Hawakujua ni wa thamani kwa Mungu kiasi gani. Kwa ukijua thamani ya mtu kwa Mungu hautamtenga. Kwa hiyo utatumia ule muda wako ule, utakaa na rafiki yako kirafiki, utakaa na jirani yako kirafiki. Na kwa kuwa uko pale kwa muda mrefu, umekuwa ni wakili mzuri kwa tabia, umekuwa hauna sifa mbaya kazini, umekuwa ni mwaminifu kwa mabosi wako, una sifa njema kazini kwako, umekuwa ni mtu mwenye nidhamu, unawahi kazini, unafanya vitu kwa nidhamu, hauna sifa mbaya, unamwakilisha Yesu vizuri. Kwa hiyo matunda yako yatakuwa yamekwisha kuonekana kwa watu. Bila shaka hata huyo utakayekaa naye atakuwa tayari anajua. Utakapokaa naye, unakunywa naye chai, unamwambia unawaza nini kwa ajili ya Mungu? Unafikiri nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Hivi ndugu yangu, unajua kuna maisha baada ya maisha haya? Unajua baada ya kazi hizi tunazozifanya kuna maisha mengine. Tulisema siku ile ni vizuri kamata Biblia, hata kwenye simu zipo. Bahati nzuri tunazo simu, tunazo Biblia kwenye simu. Haleluya. Chukua andiko lolote lile msomee, halafu mpe yeye mwenyewe ajisomee kwa upendo, kwa mazungumzo ya kawaida. Sio uingie kwake uanze kumhubiri, uanze kumhubiria, uanze kumuonesha maisha, uanze kumtisha vitu vya hapana. Mpe tu neno, mzungumze kawaida, yani kwa story kawaida. Umeelewaje huu mstari? Mwambie. Yeye mwenyewe anakuambia, mimi naona hapa kuna kitu fulani kiko hapa. Kumbe Mungu aliupenda ulimwengu. Kumbe ulimwengu ndio mimi. Kumbe ili kila mwamini asipotee. Kumbe Mungu hataki, kumbe kuna namna mtu anaweza akapotea. Kupotea ni kwa namna gani? Kwa kuna maarifa. Unamwambia kupotea ni kufanya hivi, ni kutokujua hiki. Umepotea kwa nani? Wewe kumbe ni mali ya Mungu. Haleluya. Anazidi kujua. Na kwa kuwa analisoma neno mwenyewe unampa asome, Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Utakatakata misimamo yake, utakatakata itikadi zake za kidini alizonazo, utakatakata kila fikra mbaya ambayo imejiinua kwa ajili ya kupinga neno. Unavunja vunja siku ya kwanza hivyo, siku ya pili tena, siku ya tatu tena. Halafu kutoka hapo unaenda unapiga magoti kwa Bwana, unamkumbuka jina lake, unamwombea. Ya Bwana, namkumbuka Stella, namwombea ye Bwana, naomba mbegu iliyopanda ndani ya moyo wake ikamee, ikakuzalie matunda. Naomba misimamo yake naivunja, na haribu wanaomzuia, ikiwa kuna mtu yuko karibu yake na haribu kila ambacho Bwana umekipanda ndani yake, ninakiharibu. Nitakapokutana naye siku nyingine, anitafute mwenyewe, anifurahie, asikilize maongezi ambayo anayompelekea, naye abadilike, awe ni mwana wako. Umeomba, umemfungia, siku nyingine unamwendea tena, unashangaa. Utashangaa sana. Haleluya. Utashangaa sana Mungu anavyostawisha vya ajabu mno. Bahati mbaya ni pale ambapo tunamcha Mungu kweli, tunajitoa kwa Mungu kweli, lakini hatukai katika hali ya usafi nyakati zote. Unasimama unaanguka tena, unafanya kwa bidii, bado unakata tamaa, unaviacha. Haleluya. Na Mungu anaangalia leo, anaangalia sasa yale ya nyuma umeshakwisha kuyapanda. Mungu ameweka rekodi. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu atavuna. Kwa yako nyuma umeyapanda, yatakuja mbele yako, utayaona.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unazaa matunda kwa hali yoyote ile. Usiache mtu afe na dhambi. Kifo cha mwenye dhambi ni maumivu kwa Mungu. Mungu atakuwa amepoteza cha thamani mno. Leta matunda kwa Bwana, atakufanya uwe heri, atakufanya uwe baraka kwa watu, atakufanya uwe heshima, atakufanya uwe neema. Utakapoonekana popote pale, utaonekana kama mtu wa thamani mbele za watu na mbele za Mungu. Jana tulitoa mfano tukasema, unajisikiaje unamzaa mtoto halafu wala hata hatambui kama ni baba yake na unamhudumia? Kuamka kwake kuna kutegemea, ili ale anakutegemea, ili anywe anakutegemea, ili avae anakutegemea. Lakini kama baba hauna cha kumwambia akusikia, kuelewa na afanye. Ni maumivu gani utakayotembea nayo kila ukimtazama? Halafu ghafla unashangaa wako wengine ambao wanapewa zile haki ambazo ulistahili wewe. Moyo wako utauma kiasi gani? Ndivyo Mungu anavyojisikia kwa watu ambao wanapotea, wanamnyima haki Mungu ya kumwabudu, wanaabudu vitu vingine. Haleluya. Halafu wewe ndio amekupa dhamana ya kumkaribia huyu mtu. Kwa hiyo ili ageuke kumwabudu Mungu, Mungu anakutazama wewe kama wakili wake, anakutazama wewe kama kielelezo chake. Wewe amekuweka kuwa wakili wa haki za Mungu. Kwa hiyo usimamie huyu mtu arejee tena ibada ambayo anaipeleka huko kwenye mizimu, airejeshe tena, aipeleke kwake Mungu anayestahili ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Haleluya. Wangapi wako tayari kuzaa matunda mengi kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka uwe na matokeo kwenye maisha yako, tafuta kumzalia matunda. Kipawa Mungu amekupatia, karama Mungu amekupa, huduma Mungu amekupa, talanta unazo. Haleluya. Una talanta zipo, una muda wa kutosha, unaye Yesu moyoni mwako. Haleluya. Tumia hicho ulicho nacho kumzalia Bwana matunda. Bwana anataka matunda. Huu mwezi wa 4 umeanza mwezi wa 4 na Mungu. Haleluya. Nenda kamtafutie Bwana matunda mengi. Haleluya. Nawe atakusafisha ili uzidi kuzaa sana. Atakufanya uwe bora kazini, atakufanya uwe bora kwenye biashara zako, atakufanya usiwe mtu unayelialia nyakati zote, atakufanya usiwe mtu ombaomba kwa watu. Utaishiwa tena kumwomba Mungu maana unamdai watu. Umeshapenda kumzalia matunda, utamuonesha, ona lile ni tunda langu Bwana, ona sadaka nilitoa, ngarambe inasikika, mimi nimetoa sadaka kule Bwana, yale ni matunda yangu. Na kukumbusha e Bwana, siwezi kwenda kukopa kwa jirani yangu, atanidharau na Mungu wangu atakudharau. Naomba unipe mwenyewe, nipatie ili niweze kupata ujasiri wa kumsujudia jirani. Kama utaweza, ni nzuri sana kusaidiana kwa upendo, lakini kama utaweza, yani kweli Mungu anatumia kweli watu, lakini kila siku kwenda kuombaomba kwa mtu usaidiwe, usapotiwe, uonewe huruma, kujitetea huruma, kujitetea huruma si kitu kizuri ambacho ningependa ukifurahie ukifanya. Yesu asifiwe sana. Kabla hujaenda kuomba msaada kwa mtu, muombe Mungu, halafu pia tafakari kwa nini unakuwa hapo kila siku. Tafuta namna ya kufanya. Kila jambo lina suluhu. Haleluya. Tatizo lolote lina suluhu yake. Yesu asifiwe sana. Na nikwambie, kila jambo lina wakati wake. Hata kama vingejaa kwa kiasi gani, kuna wakati vitapungua, utahitaji msaada wa Mungu. Mungu huwa anatupa vitu vyake kama mtaji, na huwa anaangalia tunavitumiaje kwa wakati. Haleluya. Akiona kuna jinsi mtoto amejisahau, anaweza akaminya aone kama atanikumbuka, na pengine nimpe maelekezo ajue namna kuvitumia kwa faida yangu. Mungu anakupa kwa faida yako na yeye pia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anachokupa Mungu ni mtaji, anakupa ili umzalishie faida. Anataka matokeo ya kile ambacho Mungu amekupa. Hata akikupa 500 hii moja, anataka hiyo 500 izae matunda. Ni Bwana mahesabu. Mungu ni mchumi wa hali ya juu sana. Haleluya. Alichokupa Mungu unakitumia kwa ajili gani? Mungu akikupa chochote Fanyeje kwa ajili ya Mungu? Uko udongo mzuri wa kupanda. Udongo mzuri wa kupanda wa kwanza ni madhabahu, lakini udongo mwingine Mungu alisema atakayemtazama yatima na wajane amenitazama mimi. Kwa hiyo ni udongo mzuri wa kufanya nini? Wa kupanda. Kusaidia wahitaji ni udongo mzuri wa kufanya nini? Wa kupanda. Kutazama nyumba ya baba, nyumba ya mchungaji ni udongo mzuri wa kufanya nini? Wa kupanda. Umepata 500, usije kanisani bila sadaka. Hata shilingi 100 ukikosakana kabisa. Mimi kanisani napokea hata shilingi 50, wanakuja watu wanatoa. Na unasikia Mungu anafurahi, anasikia vizuri. Ukifuatia maisha ya mtu unagundua huyu mtu kweli maisha yake ni magumu. Hali yake si nzuri. Hapa amejitahidi kufanya hivi, amejinyima. Watoto wamelilia ile fedha, amewanyima, amesema hii nitawapelekea Mungu. Sasa sana kutokana na mazingira. Lakini Mungu atakuinua, atakuongeza, atakukuza ukiwa mwaminifu. Anaanzia chini kwa vitu vidogo vidogo hivyo. Kwa uaminifu hapo ulipo, Mungu atakukuza, atakupandisha. Itafika viwango ambavyo Bwana atakupa vitu ambavyo watu hawatatafuta tena, wataona kwamba mtu huyu amebarikiwa. Lakini Mungu hakupi bila sababu. Mungu anatoa kwa sababu. Naenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Naenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatoa kwa sababu. Sababu ya kwanza ambayo Mungu inamfanya akupe ni ili umzalie, ni ili apate faida. Anakupa akiona faida, akiona kuna matokeo. Haleluya. Akikupa mara ya kwanza akasubiria aone matunda, akikosa atarudia tena mara ya pili, tena atakupa tena, atakupa mara ya tatu. Atasema sasa, huu mti nimeumwagilia vya kutosha, ni muda mrefu nahudumia, tufanyeje? Tukate, tunyime huduma au tufanyeje? Huyu mtu tufanyeje? Mzabibu yeye ni mwenye huruma, Yesu ni mwenye huruma, tumwagilie tena kidogo. Haleluya. Wakili wa shamba, tumwagilie tena kidogo tuone kama utazaa. Unaendelea kupewa huduma, Mungu anakustawisha tena. Unashangaa majira yanafika mwisho, mwaka unakatika, hajaona matunda. Haleluya. Hamna namna, utafanyaje sasa? Lazima ukate uondoe kwenye mfumo. Haleluya. Kukatwa ni kubana. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi na wewe tuhakikishe tunamzalia Bwana matunda ili azidi kutustawisha sana. Andika, tenga muda wako. Tenga muda wako. Tumesema muda ni kipawa pia, ni talanta. Haleluya. Muda, tenga muda wako kurejesha furaha mbinguni. Tenga muda wako kwa ajili ya kurejesha furaha mbinguni kwa kumletea mtu hata mmoja, hata mmoja aliyepotea. Utasoma Luka 15 mstari wa 8 hadi 10 kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika pointi nyingine. Kwa kufanya hivyo, yani ukitenga muda ukamletea Bwana matunda, ukamzalia matunda. Haleluya. Kwa kufanya hivyo, kama vile Yesu alivyotukuzwa na kuinuliwa na kukirimiwa jina lipitalo majina yote, haleluya, na kupewa heshima, hata wewe pia ndivyo utakavyofanyiwa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Naomba tusome pale tuone mfano vile ambavyo unafanywa.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile,
Kwa hiyo Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia nini?
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Akamkirimia jina lile lipitalo kila Jina.
Mm.
Asante mtumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alimpa jina lipitalo kila jina, jina linalopita fedha. Haleluya. Jina linalopita nafasi yoyote ile, kwa majina yake itaje mwenyewe unayoitaka. Alimpa jina kubwa linalozidi cheo unachokitaka. Hicho jina, hicho cheo kina jina. Haleluya. Alimpa jina lipitalo majina yote, jina linalofungua milango ambayo haifunguliwi kwa njia ya kawaida. Kuna bata unaifungua. Siku moja wakaleta wagonjwa pale nyumbani ambapo naishi kijijini huko, waleta wagonjwa ambao wamefungwa kwa muda mrefu sana, maroho mamizimu yamekandamiza maisha yao, yamemshika yule dada na familia yake imekamatwa. Wengine wamechukua roho ya ulevi, wengine ni uzinzi, yani hawezi kukaa bila kuwa na hiyo hali. Haleluya. Mwingine ni mwanaume, ukimuuliza anasema anatafuta furaha huko nje, anahangaika. Kwa kuna wanaume wanafanya uzinzi kwa sababu ya kutafuta nini? Furaha nje, ndani wameikosa. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kuna mwanaume halali ndani kwa sababu amemnyima furaha. Tulisema jana, si ndio? Na nikaagiza ni vizuri achilia furaha kwa mume wako. Mpe furaha mume. Haleluya. Haleluya. Ruhusu amani ipite kwenye ndoa yako. Wanawake wengine ni wakatili, ni wagaidi, ni wagomvi, ni wakorofi. Haleluya. Hakaupiti kitu, hawezi kukaachia kaende. Hakuna asiyekosea. Haleluya. Umekosoa mara nyingi ni sawa, ni kosa lile tena ni sawa, lakini achilia msamaha na sahau, usimkumbushe, mpe amani mwenzio. Haleluya. Usipofanya hivyo ataendelea kutafuta amani huko nje, halafu wewe utaanza kulia. Nimesema mwanadamu anaweza kufanya chochote kile ili mradi apate amani, apate furaha. Na mahali ambapo anapata furaha, hapo anawekeza sana, maana anapata matokeo. Haleluya. Anawekeza sana hapo. Ndio maana wamekamatwa huko ambako wanapata amani na wanajua namna kuwapa amani. Ambao wewe umemnyima, anajua namna kumpa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukamtoa, usije ukasababisha anguko, usije ukasababisha mabaya yatokee kwa mume wako, kwa sababu wewe ndiye chanzo. Yesu asifiwe sana. Na kwa waume hivyo hivyo, toa amani kwa mwenzi wako. Haleluya. Wewe ni wakili wa Mungu. Mke anapokuona amuone Mungu amesimama mbele yake, aone Mungu anazungumza na yeye. Haleluya. Aone Mungu kama rafiki, aone mume kama ndugu. Yesu asifiwe sana. Ruhusu amani na mtafanikiwa sana. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kwamba mara ambapo mtu anapata mahitaji yake muhimu haya, amani na furaha, anaweza akawekeza sana, na Mungu ndicho anachokifanya. Haleluya. Kwa hiyo tumia upendo kama kifaa muhimu kinachoweza kukuzalia au kumzalia Bwana matunda. Yohana 3:16 tumekwisha kuandika, kama hujaandika iandike hiyo. Leo tunamaliza, ni vizuri tumalize kabisa, nami naenda kwa haraka tuweze kumaliza, na Mungu akupe kile kitu ambacho umekusudia. Na tumeomba Mungu leo atakuvika nguvu na ujasiri wa kwenda kumzalia matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kanuni ya kwanza katika utumishi wowote ambao Mungu anakupa, kanuni ya kwanza ya kutumia au nyenzo ya kwanza ya kutumia kwenye utumishi ni upendo. Yaani kila kitu kwenye ufalme wa Mungu kinaendeshwa kwa nguvu ya nini? Ya upendo. Haleluya. Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Upendo. Wakorintho 16 mstari wa 14. 16 14. Andika Wakorintho wa kwanza 16:14 na Wakorintho hiyo hiyo wa kwanza 13:1 hadi 3. Haleluya. Upendo ni zana muhimu sana. Halafu utaangalia sifa za upendo wa Wakorintho hiyo hiyo 13:4 hadi 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhana muhimu sana. Shama, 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 oh Shama, Elohim Adonai, Shama, Shama. Tarudia. Shama, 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 oh Elohim Adonai, Shama, Shama. Kwa sauti ya chini, Elohim Shaddai, Shama, oh Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, Retebele, Elohim, Elohim, Tazama, Adonai, oh Shama, oh Shama. Fungua macho yako. Elohim, Adonai, Shama, Shama, oh Shama. Fungua macho chini. Tumezungumza kwa siku 6. Nimesema kwa kadiri ambavyo Mungu alinisaidia kusema kwako. Mimi nilikuwa ni mjumbe ambaye Bwana aliniagiza kwako, na nimeyasema haya kwamba usipomzalia Bwana matunda atakukata. Kuzaa ni lazima, kuzaa ni lazima, hata kama kuzaa ni gharama kiasi gani. Tulisema gharama ya kuzaa ni lazima ilipwe, hata kama ni gharama kiasi gani, lazima uilipe. Nikatoa mfano wa miti na wadudu wengine, wanyama wengine, ili azae inamlazimu yeye afe.
Nyuma, njoo wote hapa mbele. Unataka kumzalia Bwana matunda, unakusudia uzae matunda, unakusudia mletee Bwana matunda. Njoo huku mbele tafadhali. Arabosh. Mwambie Bwana nisaidie nizae matunda. Mwambie Bwana niwezeshe. Mwambie Bwana niwezeshe nikawe na matunda. Mwambie Bwana niwezeshe, nataka kuzaa matunda. E Bwana, ni majira yako, watu wako ndio hawa, hawa ndio wale watu wako uliowakusudia. E Bwana, hawa ndio wale watu wako, hawa ndio wale watu wako, hawa ndio wale watu wako uliowakusudia. Njoo, njoo Bwana, achilia nguvu zako Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kuzaa, pokea kuzaa, pokea kuzaa matunda. Karibu watumishi wa Mungu, pokea kuzaa matunda, pokea kuzaa matunda, pokea neema ya kuzaa matunda wewe, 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 kwa jina la Yesu. Neema ya kuzaa, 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 neema ya kuzaa. Ukazae sana, ukazae sana, ukazae sana. Ni sheria ili ustawi, ni sheria, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni sheria, ni sheria, ni sheria. Kazae matunda, ukazae matunda kwa jina la Yesu Kristo hai. Kazaeni matunda, kazaeni matunda. Kila kizuizi kinachokuzuia kuzaa matunda, ndio.
Ukazae matunda kama Bwana alivyokusudia, ukawe na matunda mengi, ukawe na matunda mengi, ukawe na matunda mengi, ukawe na matunda mengi kwa damu ya Yesu. Ukawe na matunda mengi, ukawe na matunda mengi, ukazae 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 matunda mengi kwa jina la Yesu. Ukazae matunda, ukawe na matunda mengi, ukawe na matunda mengi kwa jina la Yesu. Ukawe na matunda mengi, ukawe na matunda mengi, kazae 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 matunda mengi, matunda yako yapate kukaa sana kwa jina la Yesu. Kawe na matunda mengi, kawe na matunda mengi. Nafsi yangu ya kutamani. Wekeni vitu vizuri. Roho yangu yaona kiu kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya
Tumeshuhudia, tumeshuhudia, tumeshuhudia. Ribo ramasaka, macho yetu yameona, e Bwana, yameona Mungu ukitufungua, yameona Bwana ukitufungua, ukitufungua. Kila vizuizi vya kuzaa kwetu Bwana umeviondoa. Umeondoa hofu, umeondoa aibu, umeondoa e Bwana kila kizuizi kilichokuwa kinazuia kuzaa. Ribo ramasaka ribabosi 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 ramasiki ribabosi ribabosi ramaliko ramasaka ribabosi ribabosi. Hata sasa upo.